Kulikuwa na tukio linatokea pale maeneo ya Mwendokasi, barabara ya Kisutu Morogoro Road, kulikuwa watu wengi walikuwa wanagongwa pale, watoto wa shule, watoto wadogo, lakini watu wazima. Kwa hiyo kaka Azim kutokana na upendo aliokuwa nao katika nchi yetu akaita waandishi wa habari na akatoa ombi maalum kwa serikali kwamba waweke alama za kuvukia watu waendao kwa miguu. Na baada ya kutoa tamko lile akaja hapa ofisini akanieleza, na mimi nilichokifanya nikazungumza na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kakaangu Mussa Azzan Zungu, lakini vile vile yeye ni mbunge wa jimbo hili la Ilala, kumweleza changamoto ambayo iko pale na way forward nini tunafanya. Na ikumbukwe kwamba barabara za mwendokasi ziko chini ya DART na DART iko chini ya serikali kuu. Halmashauri pale haina uwezo wa kuweza kulitatua jambo hilo au kuingiza fedha. Kwa Mheshimiwa Zungu akazungumza na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na tunampongeza sana, akaidhinisha fedha ndio yale maboresho sasa ya watembea kwa miguu yanaendelea katika barabara yetu ya mwendokasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais asingeyafanya pasipo kuona msukumo mkubwa ambao ameuleta kakaangu Zungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini kipekee tunampongeza kaka yetu Azim Dewji, amekuwa ni mzalendo. Na hata juzi lilipotokea sakata la sukari, Mheshimiwa Rais akaliingilia kati, Dr. Samia Suluhu Hassan akaagiza mawakala wote ambao wanachukua sukari nje, kodi yeye anaiondoa. Lakini cha ajabu walanguzi wakawa wanauza sukari kilo moja 4500, wengine 4000, lakini mzalendo huyu ambaye ni wa mfano wa kuigwa katika taifa letu, kakangu Azim Dewji akaamua kuagiza sukari yeye mwenyewe binafsi, na akasema kwamba, na alikuja hapa ofisini akaniambia, bwana nitafutieni eneo ili niweze kuuza sukari kwa shilingi 2800. Na kweli tukampa eneo pale maeneo ya Kisutu, na hadi hivi ninavyozungumza biashara ile sasa imeshuka sukari, na sukari sasa hivi iko bei ya chini kutokana na nani? Kakangu Azim namna alivyofanya. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni mtu ambaye ana uchungu na nchi, lakini ana uchungu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kitendo cha kutangaza sukari inauzwa 2800, maana yake sasa sukari maeneo yote imeweza kushuka. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampongeza sana kaka yetu Azim Dewji, amekuwa ni mdau mkubwa wa maendeleo wa nchi, lakini amekuwa mdau mkubwa wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwatake wananchi waweze kutumia barabara za mwendokasi kwa uangalifu mkubwa sana, na pale ambapo pana uhitaji wa kuweka alama za kuvukia, basi tutamshauri Mheshimiwa Rais na ataingiza fedha kwa ajili ya kuweza kutatua. Maeneo kama haya ya mjini ambapo mara nyingi watu wanavuka sana, wa madereva wetu watumie ule mwendo ule wa kawaida, na sisi kama serikali tunaliunga sana mkono hilo. Kuna maeneo ambayo unaweza ukaenda spidi, lakini maeneo kama ya Kisutu haya, maeneo ambayo ya posta, mwendo kasi inabidi ipunguze. Kwa hiyo niwaombe au nitoe wito kwa madereva wa mwendo kasi, basi waangalie hata spidi zile ambazo wanazoziendesha maeneo haya ya mjini. Kwa hiyo tunampongeza sana kaka Azim kwa namna alivyojitoa, na muda mwingine huwa analaumiwa hadi kwenye mitandao, lakini ni kwamba ukishakuwa mtu wenye matunda lazima upopolewe, na yeye amekuwa mdau mkubwa sana wa maendeleo. Kwa hiyo lazima watu wamshuti, na sisi kama serikali tunamfariji, tunamwambia tu aendelee kumsemea Mheshimiwa Rais kwa usiku na mchana, kwa sababu kazi anazofanya Dr. Samia Suluhu Hassan zinaonekana kwa wazi kabisa. Kwa hiyo tunampongeza sana kaka Azim Dewji, Mungu ampe umri mrefu na siha njema, kwa sababu naye vile vile ameleta ajira nyingi katika makampuni yake. Kwa hiyo ni mdau mkubwa wa maendeleo.